Gilly Bonny Online TV.
Sheila Juma Mchamba, viongozi wote wa Taasisi ya Nuru ya Binti, wazazi na walezi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa na shikamooni. Majina yangu ni Raya Timnaru Selemani, ni mmoja kati ya watoto katika taasisi hii na nipo mbele hapa na nipo mbele yenu kwa niaba ya watoto wenzangu wote wa kike kwa wa kiume kuwaeleza matatizo yanayotukabili sisi kama watoto na kuwaomba mtusaidie nyie kama serikali, wazazi na walezi wetu. Kwa sasa maisha ya mtoto yoyote yule, awe wa kike au wa kiume, amekuwa hatarini sana. Tunaweza sema mtoto wa kiume yuko kwenye hatari kubwa zaidi, kwa sababu inaonekana ametengwa sana na jamii, ikiaminika ya kwamba wanaume ni ukakamavu. Watoto kwa ujumla tumekuwa hatupo salama kwenye mazingira yoyote yale, iwe nyumbani, njiani au hata shuleni, kwa sababu watu wazima badala ya kutuona sisi watoto wanatuona watu wazima wenzao. Vitendo vya unyanyasaji, ubakaji, ulawiti na mauaji kwa watoto yamekuwa yakiongezeka kwa kasi sana na hutuoni mipango yoyote kama serikali na jamii mkijaribu kuangalia namna gani tunatoka kwenye hizi changamoto. Mmeona mabango ambayo tuliweza kuyaonyesha leo wakati wa matembezi yetu. Tungeomba nyie kama jamii na serikali mtusaidie kutatua haya matatizo yetu ili sisi kama watoto tuweze kufurahia makuzi yetu mpaka utu uzima ambapo tutaweza kufanya maamuzi yetu. Changamoto nyingi sana, ili kikubwa tunaomba mtuhakikishie usalama wetu na utoto wetu kwa sababu tunaupoteza tukiwa wadogo sana. Mwisho, ningependa kuiomba serikali kuingilia kati swala hili la ujumbe wa leo wa kubadili mifumo ya usimamizi wa hizi kesi za ubakaji na ulawiti, kama ambavyo taasisi ambayo tupo chini yake imeona changamoto zilizopo kwenye huu mfumo. Pili, niwaombe wazazi na walezi kuhakikisha wanatimiza jukumu lao la malezi kwetu sisi. Wao ndo wazazi wetu, wao ndo walezi wetu, wasitegee tutapata malezi bora sehemu yoyote ili isipokuwa kwao wao. Bibi na babu zetu wameshazeeka, msiwatupe sisi kama mizigo, msiwatupe sisi ambavyo wazazi wenu waliwalea kama watoto wao. Mwisho, ningeomba vijana wa kike kwa wa kiume, wa baba na wa mama, wa bibi na wa babu wanaojihusisha na masuala haya ya kuingilia utoto wa watoto kama kwa namna yoyote, ili waache mara moja, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanatuharibia kesho zetu na si jambo jema. Kila unapofanya hivi vitendo, fikirika kuwa ni dada yako, kaka yako, mama yako, baba yako, mdogo wako au wewe mwenyewe unafanyiwa, na urudishe moyo nyuma ili tujenge taifa lenye upendo ambalo litatetea maendeleo kwa kila mmoja wetu. Tuache huu ushetani mara moja na kumrudia Mungu wetu, kwa sababu hata vitabu vya dini haviruhusu huu unyama. Nuru ya Binti, tunalinda maslahi ya binti bila kumsahau kijana wa kiume. Nuru ya Binti.
Mtoto kutoka familia duni kwenda mahakamani kila siku kufuatilia mlolongo wa kesi inakuwa ni ngumu kwao, lakini pia peleka peleka mbele ya kusikilizwa kwa kesi inawavunja moyo watoa mashtaka. Tatu, kuna kitu kinaitwa judicial technicalities, maufundi ya kimahakama. Haya ni maufundi ya kimahakama. Maufundi ya kimahakama hayapo na uwiano na namna ya kumhoji mtoto. Hazichagui kama hapa sasa hivi tunamhoji mtoto, tusitumie njia ambayo mtoto anaweza kuchanganya mambo au matukio. Wanasheria wa upande wa utetezi wanaweza kumuuliza maswali mtoto ya kumchanganya ili wapindishe haki na mteja wao aonekane hana hatia. Jambo la nne ni mazingira ya kuendesha kesi hizi hazizingatii faragha. Ndiyo, uwepo wa mashahidi haumpi mtoto au mtendwa faragha anayostahili, kwa sababu tendo lenyewe alilofanyiwa sio zuri katika macho ya watu. Tano ni mazingira ya mahakama hayampi mtoto uhuru na amani kiasi cha kwamba mtoto anaweza kuchanganya maelezo. Tunafahamu kwa ambao wameshawahi kuhudhuria mahakamani, kuna mazingira fulani ambayo kimsingi yanatia uoga hata kwa watu wazima. Jaribu kufikiria mtoto. Mazingira ya kumsimamisha tu mtoto kizimbani, kuuliza maswali na watu ambao hawajui, wamevaa manguo meusi, uwepo wa mtuhumiwa, uwepo wa askari na vitu kama hivyo, kunaweza kumkosesha mtoto amani na kushindwa kueleza tukio zima. Sita ni jaribio la kipimo cha akili. Unapimwa uwezo wako wa akili kabla ya kuendelea na kesi. Kuna watoto kweli wana changamoto ya akili na vipimo vinaweza kutoka na kuthibitisha hilo. Ukishakuwa na matatizo ya akili, mahakama haiwezi kuzingatia maelezo yako. Ingawa mtoto anaweza kuwa na tatizo la akili, lakini bado haibadilishi ukweli ya kwamba aliingiliwa na kuwa anapaswa kupata haki yake. Saba, expert opinion, maoni ya mtaalamu. Kwa sisi hapa, maoni makubwa ya mtaalamu ni kutoka kwa daktari ambaye atampima huyu mtoto na kubaini kama kweli aliingiliwa au la. Vipimo vya daktari vinaweza sema kwa mtoto ameingiliwa, lakini hii haitoshi kumweka mtuhumiwa hatiani. Ukweli wa kwamba mtoto kaingiliwa utabaki hivyo, ni nani aliyemuingilia itaendelea kuwa mjadala mwingineo. Nane, hatuna vifaa vya upelelezi ambavyo vitatusaidia kugundua ni mtu gani hasa amefanya hilo tukio. Kwa hapa tulipo sasa, tunaweza tu kufahamu kuwa mtoto ameingiliwa, ila kaingiliwa na nani bado ni mtihani. Tisa ni suala la rushwa. Hii ni sababu kubwa na pana zaidi kwa sababu inawagusa watu wengi kwenye mnyororo wa hizi kesi za ubakaji na ulawiti. Kuna rushwa ya kutoka kwa mtuhumiwa kwenda polisi, kuna rushwa kutoka kwa mtuhumiwa kwenda kwa judge, kuna rushwa ya kutoka kwa mtuhumiwa kwenda kwa familia ya mtoto aliyefanyiwa huu ukatili na rushwa nyingine ndogo ndogo. Niongelee nafasi ya wazazi kukubali kupokea rushwa na kuamua kunyamaza kimya. Wazazi wengi sasa hivi wanaamua kumaliza hizi kesi kwa mfumo huu kwa sababu wameshaona ya kwamba mahakamani hakuna haki ambayo inapatikana zaidi ya kucheleweshewa muda na hela. Hivyo basi, badala ya kwenda mahakamani wanaamua kuyamaliza juu kwa juu. Sasa niwahakikishie tu wazazi, sisi Nuru ya Binti tutaenda kuhakikisha mifumo ya kimahakama inakuwa rafiki kwenu na mtapata haki za watoto wenu. Ikiwa ni tukio la kiaibu mtu kufanyiwa. Wazazi wengi wameamua kukaa na watoto wao nyumbani bila kufikisha haya matukio kwenye vyombo vya sheria kwa sababu ya kuficha aibu zao na aibu za watoto wao. Watoto na wao wanashindwa kuripoti kwa wazazi wao kwa sababu na wao wanaona aibu. Na hii aibu ni kwa sababu hakuna usiri na faragha wa kusimamia hizi kesi. 11, hakuna fidia. Mtuhumiwa anapokuwa na hatia Kusomewa hukumu yake na kuanza kuitumikia. Wazazi wao wanarudi nyumbani na mtoto wao ambao kimsingi ameshaharibiwa kesho yake. Kutokuwepo kwa fidia kuna wanyong'onyesha sana wazazi kiasi cha hata kutaka kufikisha masuala haya mahakamani. Mzazi anaona sasa nipoteze muda na hela alafu basi, hivyo kuamua kukaa na haya matukio moyoni mwao. Kungekuwepo na fidia, hata watuhumiwa wangeogopa, lakini pia ingeongeza motisha kwa wazazi kufuatilia kesi za watoto wao kwa ukaribu zaidi. Mwisho kabisa, 12, bado uelewa ni mdogo kwa watu wetu, jamii kwa ujumla. Wazazi hawajui ni hatua gani wachukue mara tu baada ya kubaini mtoto wake amebakwa au kulawitiwa. Kama ndo kwanza tukio limefanyika, mtoto hatakiwi kuoga. Akioga amepoteza ushahidi, lakini hiki ni kitu ambacho wazazi wengi hawakitambui. Changamoto ya kuwepo na kufika 12 ni jambo ambalo tunatakiwa kuliangalia kwa jicho la tatu juu ya namna tunawezaje ili kupunguza au kuzimaliza hizi changamoto. Sisi hatukutafuta tu changamoto, lakini pia tuliweza kujitahidi kuchakata juu ya nini kifanyike ili kukabiliana na hizi changamoto. Sasa ya nini kifanyike? Moja, kubadilisha mfumo wa usimamizi wa hizi kesi. Kama ambavyo ajenda yetu ya leo inasema, tunaitaka serikali kubadilisha mifumo ya usimamizi wa kesi za ubakaji na ulawiti, kwa sababu changamoto inaanzia kwenye mifumo hiyo ya kimahakama. Kama nilivyoeleza hapo juu, na kama mlikuwa mnafuatilia, mtabaini ya kwamba mfumo uliopo sio rafiki kumsaidia mtoto kupata haki yake. Hiyo basi tunaitaka serikali izingatie kwenye mifumo ya kimahakama, inabadilishaje mifumo ya kimahakama. Lakini kwenye kutoa hili pendekezo, tuna namna pia ya kulifanikisha hilo swala. Kwanza kabisa, kuwepo na mahakama maalum kwa ajili ya kesi hizi tu. Hii itasaidia kuboresha usiri, uharaka na upatikanaji wa haki, kwa sababu mahakama itakuwa ikijadili kesi hizi tu na faragha ya mtoto, kwa sababu watakaokuwa wanakutana huko ni wa kesi za namna hiyo tu. Lakini pili, watengeneze mazingira ya kumhoji mtoto nje ya mahakama. Mfano, mwanasheria wa serikali anaweza kwenda nyumbani kwa mtoto na kutengeneza naye urafiki na kuanza kumhoji taratibu bila kutumia hizo judicial technicalities ambazo wanazitumia kwenye kesi zingine. Maongezi ya mwanasheria na mtoto yawe recorded kwa njia ya sauti au video na kuja kutumika mahakamani kama maelezo ya upande wa watoa mashtaka. Lakini pia anaweza asitumiwe mwanasheria, wakamtuma tu mtu mwingine wa karibu na mtoto kumuuliza hayo maswali kwa jinsi mahakama itakavyoelekeza. Hii yote ni kwa ajili ya kupunguza wasiwasi kwa mtoto na mtoto awe na uhuru wa kueleza tukio bila uoga wowote. C, kuwe na kipengele cha fidia, lengo likiwa ni kuongeza ushawishi kwa wazazi kuendelea na hizi kesi mpaka tamati ya kupata haki zao. D, kuhakikisha upelelezi na usikilizaji wa shauri za kesi hizi. Kuwepo na kuhairisha kwa kesi hizi kunaonekana kuwanyong'onyesha zaidi wazazi na kuwafanya wao kukata tamaa kufikisha kesi hizi mahakamani. E, kutafutwe na namna bora ya kusaidia watoto wenye matatizo ya akili lakini wamefanyiwa hivi vitendo ili waweze kupata haki zao. Pili, pendekezo letu la pili ni tuboreshe vifaa vya upelelezi. Kifaa pekee ambacho tunatumia kwa sasa ni hicho cha kupima kama mtoto ameingiliwa au la, ambapo pia kina changamoto ya muda kwa sababu ukishaoga unapoteza ushahidi. Sisi kama taasisi tungeshauri kuwepo kwa kifaa kingine kama kifaa cha kupima fingerprint, kufahamu mtoto huyu alishikwa na nani wakati wa tukio. Tatu, tuendelee kusambaza uelewa kwa jamii. Bado uelewa masuala haya ni mdogo, ndio maana unaona watu wanaenda mahakamani na hakimu anasema hakuna ushahidi kwa sababu hawajui kuwa ukibakwa hutakiwi kuoga.
Nyoosha moja kwa moja hospitali. Wazazi na walezi hawajui hiyo mifumo ya kimahakama na wanaamua heri wabaki na watoto wao nyumbani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuieleza jamii ili tuweze kufanikiwa kupunguza haya machangamoto ya kulawitiana na kubakiana. Kwa kufahamu umuhimu wa kupeana elimu na kueleweshana, leo hii Taasisi ya Nuru ya Binti inataka kuweka maadhimio, na maadhimio yenyewe ni kama ifuatavyo. Adhimio letu la kwanza ambalo tunaliweka siku hii ya leo tarehe 16 mwezi wa 6 ni kutembelea shule zote za msingi Kigamboni na kuzungumza na watoto namna ya kukabiliana na changamoto hii ya ubakaji na ulawiti, na kwa watakaokutwa na balaa hili kujua namna bora ya kufanikisha wanapata haki zao, japokuwa mfumo wa sheria wa sasa una changamoto. Lakini pili, tunaadhimia kufanya mikutano katika kata zote za Kigamboni kuzungumza na wazazi na walezi juu ya namna bora ya kuwalinda watoto dhidi ya janga hili. Tunaamini ya kwamba mifumo ya kimahakama ikibadilishwa na serikali na sisi kwa upande wetu tukaendelea kuelimisha jamii, basi tutapunguza hili janga, na insha Allah, Mungu akijalia wema, kwa uwezo wake tunaweza kulimaliza kabisa hili changamoto. Nipende kuwashukuru nyie wote kwa kunisikiliza. Majina yangu ni Sheila Juma Mchamba, mkurugenzi wa Taasisi ya Nuru ya Binti. Asanteni sana.